Kama ni jua nawaacha hapo ndani kwanza. Kivuli kishakuja hivi ndo nawahamisha na watoa nje. Kama kuna mvua siwezi kuwatoa kwa maana hamna mahali pa kupumzikia kwa ajili ya mvua. Wanakaa huko ndani hivyo mpaka mvua ipungue. Hata kama ni siku mbili wanakaa huko ndani, walishia huko huko ndani.
Miezi michache iliyopita nilifika hapa kwenye familia mjane wa Nicolaus iliyopo katika kijiji cha Umbwe Kati ndani ya wilaya ya Moshi vijijini katika mkoa wa Kilimanjaro. Ni kuripoti taarifa mabinti wawili kupata ulemavu usioeleweka huku wakiishi katika mazingira duni. Mama huyu ambaye ni mjane alitueleza kuwa wanawe wote wawili Candida na Leah walipata ulemavu usioeleweka kwa mpigo miaka michache iliyopita, ambapo mmoja alikuwa akifanya biashara Dar es Salaam na mwingine alikuwa ameolewa jijini Mbeya. Baada ya ulemavu huo walihangaika kutafuta matibabu bila mafanikio, na ndipo waliporejeshwa nyumbani na hapa anaishi nao. Alisema analazimika kila siku kuwatoa nje na kuwarejesha ndani, na wakati mwingine watoto hao hunyeshewa na mvua wakati yeye hayupo, anapokuwa kwenye mihangaiko ya kuwatafutia chakula.
Kwa hiyo zoezi hili huwa unafanya muda gani? Kila jioni?
Mimi naitwa Mary Nicolaus na watoto watatu. Kwa hiyo watoto niliwazaa wazima kabisa. Wakasoma, wakahitimu darasa la 7, akamaliza. Huyo akasoma mpaka form 4, akamaliza akafeli. Ndio akaenda kibiashara. Alipoenda kibiashara sasa ndio ugonjwa ukaanza huko huko Dar. Ndio akarudi hapa nyumbani. Kaja hapa nyumbani ndio nikaanza kushughulika naye. Ndio kwenye maombi hospitalini ndio mpaka sasa hivi tunaendelea babangu. Mwingine alianza hivyo hivyo miguu. Yeye alisoma mpaka darasa la 7. Ndio. Akaenda dada yake huyo akaenda akapeleka peleka shule huko Dar. Akaacha huko akapata mchumba wake. Sasa alipoolewa na mchumba wake, mchumba wake baada ya kuumwa akaenda ampeleka hospitalini huko Ikonda huko kutibiwa, akaambiwa na ugonjwa wa mifupa. Ndio akaja akazidiwa akaja huko nyumbani. Ndio sasa hivi naendelea nao hapa. Ndio.
Sasa ninafika tena hapa kwa mara nyingine nyumbani kwenye familia hiyo. Hali ni tofauti na awali. Ukarabati wa nyumba umefanyika ikiwa ni msaada uliotolewa na baadhi ya wasamaria wema waliojitokeza na kumsaidia mama huyo ambaye watoto wake walichukuliwa pia na kutafutiwa matibabu. Maelezo haya anayapata kutoka kwa msimamizi wa eneo hili ambaye alikuwa akipokea fedha za michango kutoka kwa wadau wao ambao walijitokeza kwa ajili ya kusaidia kujenga sehemu ya nyumba hizi.
Baada ya kutembelea hapa, watoto walitolewa wakapelekwa sehemu kwa matibabu, ikashindikana. Ilivyoshindikana wakarudi walikokuwa, wakawa wapo Dar es Salaam. Dar es Salaam nako watu walichangachanga wakawapeleka hospitali ya Muhimbili. Walichukuliwa vipimo vyote, ikasemekana hakuna ugonjwa walionao. Kwa hali hiyo mpaka na leo bado wapo Dar es Salaam.
Endelea na matibabu kutafutiwa.
Ndio.
Vipi kuhusiana na watu waliochanga na hali ya nyumba kwa hivi sasa?
Watu waliweza kuchanga na wakanitumishia fedha ile, ndio nikafanya jengo hili mpaka hapa lilipofikia, ikawa hela pesa zimeisha. Na baadaye tena tumejaribu kutafuta tafuta, hatukuweza kufanikiwa kupata cha zaidi cha kuendeleza hili jengo. Ndio. Tuna shida ya milango mitatu, dirisha 5, ndio tuweze tukakamilisha, na tofali kadhaa za kumalizia eneo lililokuwa limebaki,
Kwa nini mnahitaji kuimalizia hii nyumba?
ili familia ile ikitoka huko ilipo iweze kuja kupata mahali pa kuishi. Tofauti na ilivyokuwa siku za nyuma mlipokuja kwetu hapa. Tukipata wasamaria wema wakitusaidia milango au fedha, nafikiri tutamalizia hii nyumba.
Wanasema kutoa ni moyo na si utajiri. Kwa yeyote atakayeguswa anaweza kutoa mchango wake kupitia mawasiliano ya namba za simu zinazoonekana kwenye video hii. Mimi ni Proti Profit Manga na hii ni Wasafi Media.